Yes, hatimaye tena tukiwa bomba, tukiwa safi zaidi, tuko na picha bomba sana hapa, wanaita Demon Hunters. Hii hapa ni katika episode ya pili tu, lakini kumbuka napigwa na Falo DJ kutoka Kitengo Production. Sasa hapa picha unaweza ukaipata kwa njia ya WhatsApp 0686414059, utaipata popote nje na ndani ya Tanzania. Lakini sasa kumbuka ipo OG. Hii hapa ni recap tu, tuko na sehemu safi ya pili ikichuma bomba zaidi hapa, bonge moja la picha. Wetulia, ende kuenjoy burudani. Lakini pia kumbuka iko chini ya Mgujasoni Empire, ndio unaichafua kizazi zaidi hapa. Tuguse pale ambapo tulishia katika sehemu safi iliyopita, sehemu ya kwanza, ili sehemu ya pili tu ndio kuwa natunyosha sana. Anyway, basi binti baada ya kugundua anti yake ndio mtu ambaye ameleta kizaazaa, aliweza kumfuata na kumwambia tu, najua yale yote ni wewe umesababisha. Lakini hata hivyo anti yake amemwambia kwa sasa sio wa kampuni ambaye ni babake. Amekasirishwa sana na kile ambacho bibi amekifanya. Hata hivyo binti alihitaji kumwelezea mzee. Kwa sasa mzee alikuwa hana uwezo wa kusikiliza chochote kutoka kwa binti, akidai ya kwamba hiyo ni kama kashfa, ni kama aibu ambayo imetengeneza katika kampuni yake. Basi mzee alimwamuru miongoni mwa masekretari wake watengeneze nafasi ya kumfanya bibi aende sehemu moja hivi nje kidogo ya mji, aende akafanye kashughuli kakufundisha katika chuo kimoja, ikiwa tu ni kwa ajili ya kuhakikisha anasawazisha mambo huku na skendo isiendelee sana. Basi sekretari mzee wake aweza kumwambia na kumsifia binti kwa kile ambacho amefanya. Lakini sasa pia binti akiwa katika harakati za kuelekea sehemu hiyo, anaambia anajua nini ambacho nakifikiria, lakini kisha wanatengeneza muunganiko kwenye sababu ya kuweza kulifanya jambo wakati uko na upinzani zaidi. Lakini sasa ni safari ya bibie kwenda katika mji ambao unafahamika kwa jina la Tamla, pembezoni kwa kisiwa cha Jeju Island. Hii hapa ya Falu. Basi binti alifunga safari na mtu ambaye ni kama bodyguard wake ambaye anafahamika kwa jina la Secretary Kang. Basi mtu huyo aliweza kumsaidia bibi tu. Lakini sasa binti alivyoingia katika ile eneo, kuna ishara moja ilitokea ajabu sana. Hapa ilifanya mtikisiko wa vitu ambavyo ni zaidi ya miaka mingi sana iliyopita viliwahi kutokea. Na kuna mama alishuhudia ile tukio kwa kina, akajua kuna namna mambo hajakaa sawa. Sasa binti akiwa katika parking alisikia minong'ono ya kitu fulani, ile kwenda kuangalia akamkuta bibi harusi anaendelea kula diko. Ile kuuliza sasa, alikuwa ni kamzozo zaidi. Chuma hii hapa, anasema hakika ni wewe. Kwa nini mtu huyo amwambia binti hakika ni yeye? Na yote utakwenda kuyajua mbele ya safari. Kwa tulia nikumenyie mzigo hapa. Basi bibi harusi yule alimtafuta sana bibie akiwa na lengo la kuhitaji kumwangamiza, lakini anasema hakika ni yeye. Hii ina maana kuna muunganiko wa kitu ambacho kipo katika mwili wa bibie na wa bibi harusi wa kishetani. Basi binti ajitahidi sana kutengeneza jitihada za kujiokoa, lakini mambo yakuwa mepesi kiasi hicho. Kila alikokuwa anaenda lizidi kuandamwa na kizaazaa cha bibi harusi. Alichukua nafasi kuingia katika gari moja na kisha kufunga. Aliamini hapo pangekuwa ni sehemu ya msaada zaidi. Lakini sasa kiumbe chenyewe kwani kilikuwa kinaelewa, kiliweza kutoboa eneo la gari, alafu kilikuwa kinaingiza mkono. Kwanza kikamcheki bibi hilo jicho, lakini ghafla kabla akijafanikisha, waambia kuna kicheche yule anakuja mwendo basi, mwendo wa toyo, huyu hapa. Akaondoka na hapa mashine. Huyu mwamba ndakupa jina lake, wewe tulia tu, tuendelee kuenjoy burudani kwanza. Basi mtu aliweza kukabiliana na kiumbe hiki, lakini shida ni kwamba binti alipoangaliana na mtu huyu, mtu pia aliweza kugundua kitu cha ajabu sana, kwani inaonekana kuna muunganiko wa nyuma ambao unawaunganisha watu hawa. Basi bibi alimshangaa sana mtu huyu, lakini mtu ndo alimshangaa sana binti, kwa sababu hatujui nini ambacho kinatokea. Lakini ile hali ya mshtuko ilitokea tena kwa bibie. Hii hapa ni jaramba bomba sana, wanaita Islandi. Kama unaweza ukaipata pale library yoyote, au utaka ile OG, njoo kwetu kitengo utaipata. Basi baada ya yote kupita, Pia aliweza kujikuta anaamka katika eneo la kitanda, na hapa alishtuliwa na mtu ambaye alikuwa ni kama sekretari wake, lakini pia kama bodyguard wake. Anasema ina maana yule mwanaume ambaye alivalia suti nyeusi haukuweza kumuona. Anasema nini ambacho unazungumzia? Mimi nimekukuta ukiwa unafahamu kamili, lakini pia niliweza kuleta hapa. Anasema ina maana hakuna chochote ambacho mmeona. Hii ilimfanya binti ashtuke sana na kuamini haya mambo anaweza akawa na kizaa zaidi. Basi binti alikuwa anatoka, waambia ilikuwa ni hoteli ya kifahari ambayo imetengenezwa katikati ya kisiwa, lakini ndani ya mawe watu wanamwaga fedha. Hii ilimchanganya sana binti, lakini alikuwa na namna. Basi upande wa pili, kwa mwanamama ambaye shuhudia aliye tukio aliweza kupata nafasi ya kutana na mkali. Anasema kuna kitu ambacho nimekiona usiku wa jana. Hii kinamaanisha kuna tofauti zaidi, kwa sababu inaonekana yule mtoto ameweza kurejea tena, na imani ulikutana naye, kwani alitengeneza nafasi ya kuweza kutambua wewe nani. Anasema na nini ambacho kimemleta katika mji wa Tamla. Huu mji wa Tamla una hadithi moja nzito sana, lakini usipate moto ya kusetia hapa. Anasema hakika ile feti ambayo na muunganiko wa kuwakutanisha watu wawili inaonekana bado ipo. Huyu mwanamama ni nani? Na kwa nini anaongea na mtu kwa ujasiri, ili hali mtu ni kama demon hunter, na maana ni kiumbe cha hatari zaidi? Basi utakwenda kupata kamuunganiko ka story ambako katatufanya tuelewe hadithi ya huyu mwanamama na huyu mwamba. Wanasema ilikuwa ni miaka ya zamani zaidi katika eneo hilo la miaka mingi iliyopita, wanapaita Tamkuki, katika kisiwa cha Jeju pembeni hapa kuna mabuza ambao waliweza kushuhudia vitendo vya kikatili ambavyo vilifanywa na mashetani. Lakini sasa kuna mtoto mmoja ambaye aliweza kusalimika kwenye hicho kizaazaa, hivyo aliweza kufikishwa katika tempo. Lakini mkuu wa tempo alisema, Package, unafurahi kukuona umekuja hapa. Huyu mwanamama inakuwaje zegi na mpaka sasa yupo ni zaidi ya miaka mingi sana. Anasema ingekuwa ni vyema kama ungeweza kuzuia hilo ambalo unafanya. Anasema kwa sasa sijaona kama kuna kikwazo ambacho kinaweza kikanisababisha nifeli kwenye kile ambacho nakifanya, lakini pindi ambapo mwezi utaweza kuandama itakamilisha ile kitu ambayo inatakiwa ifanyike kwa usahihi zaidi. Basi Buza kwa nini anaamua mambo haya? Naomba kulikuwa na kundi cha watoto wengi sana ambao walikuwa wamekusanywa na wamefungiwa sehemu pamoja na bwana mdogo. Hivyo ilikuwa inaenda kufunguliwa chumba kimoja cha siri zaidi. Lakini sasa ndani ya hiki chumba kulikuwa na kitu cha tofauti zaidi ambacho kilikuwa kina kizaazaa zaidi. Basi watoto wote waliweza kuingizwa, lakini kulikuwa na kiumbe ambacho kinatisha, ikiwa kimefungwa na cheni na minyororo mingine mikubwa zaidi ili kisije kuweza kutoka. Lakini bwana mdogo alipoona kwa mara ya kwanza alipata wenge sana. Lakini Buza aliwaambia tu juu ya nini ambacho anamaanisha. Anasema ni nguvu ya kishetani ambayo ilikuwepo tangia mwanzo mwa ulimwengu, lakini sasa hapa tumefunga ili isije ikaja ikaleta matatizo. Lakini pia tunahitaji kutengeneza watu ambao wataweza kuleta msaada katika maisha ya baadaye. Sasa nini ambacho kinajiri katika sehemu safi inayofuata kujua hatima ya stori ambayo inazungumzia bwana mdogo na hapa mji wa Talima kuna nini ambacho kimejificha? Hebu tukutane mazee katika episodi ya 3 tu kwenda kulichambua jaramba ili hapa. Wewe tulia taratibu, utakwenda kulielewa. Hii hapa inaitwa Iceland, ila sisi tumeita kitaalam zaidi, unaweza kuita Demon Hunter. Huyo mwamba na picha yake moja mpya mwaka huu nishaipandisha hapo. Kama unaijua hebu tisha kwenye comment. Yogo chao.